Hizi blaza.
Shwari na
Rafiki kwema eh?
kama
Samahani, kuna kitu nilikuwa naomba nikuulize ndugu yangu.
uliza
Afadhali nilivyokuona mwanaume mwenzangu. Eh bwana, mimi mgeni maeneo haya sasa. Nilikuwa najaribu mwenyewe kujizurulisha zurulisha, nitafute wapi nitapata gesti.
wanatafuta gesti.
Natafuta gesti kwa sababu kuna mgeni wangu anakuja kwa nataka kidogo tukapumzike.
Na wewe mwenyeji au mgeni maeneo haya?
Yaani mi mgeni nimefikia tu hapo kwa mjomba wangu.
Na huyo anayekuja ni mgeni wako,
Mgeni wangu mi mgeni anakuja mgeni wangu.
akai maeneo ya huko,
Akae huku.
wa kike.
Wa kike huyo ndugu yangu. Unajua nikajipoze.
Sawa, gesti zipo.
Zipo.
Gesti zipo. Sasa hapo gesti zipo, lakini inategemeana na wewe mwenyewe. Inategemeana na wewe mwenyewe unataka nini, ila gesti zipo.
Basi nilikuwa naomba unielekeze sehemu ya karibu.
Nini?
Unielekeze sehemu ya karibu ambayo
Yaani maeneo ya huku gesti hamna, ziko mbali yani. Maeneo ya huku, yani ukishasema huko mtaa huku, gesti ziko maeneo ya huku huku, yani hamna mbali. Kwa hiyo ni wewe tu, inategemea hela yako, unataka gesti ya design gani, gesti zipo.
ya bei rahisi tu ndugu yangu.
Zote bei rahisi.
Zote.
Yaani inategemea wewe unatakaje. Yaani unavyotaka wewe ndio gesti zipo. Ukisema una 2000, 3000, mimi nakuelekeza kutokana na sehemu yenyewe wewe unatakaje. Nitakwambia kitu cha laki rafiki yangu wakati una shilingi 2000.
Basi hapo nitashukuru sana. Mimi basi ningepata za 10,000. Nielekeze ya 10,000 nzuri nzuri.
Ya 10,000 au za 10,000?
Za 10,000 si zipo nyingi sana, nielekeze moja mimi.
10. 10,000 zipo.
Chumba 10,000 zipo.
Hizo zipo hizo. Hizo zipo hizo. 10,000 huko inakuwa Kunguni Road.
Kunguni.
Kunguni Road Yaani kuna sehemu hivi kuna gesti za 10,000 10,000 kwa huku. Peke yake ndo zinapatikana maeneo ya huku, ambayo inakuwa Kunguni Road. Yaani ni sehemu ambayo kunguni wengi kuliko vitu vilivyokuwepo mo guest. Sababu sometimes unaweza kukuta godoro liko juu juu ukajua labda ile inchi 12, kumbe chini tu chini ya kitanda wamejaa kunguni wengi ambao wamelikamata hilo godoro yani. Unaweza kukuta kabati linahama, usione amehamishwa ukajua baba mashirikina, kumbe kunguni wanafanya movement zao.
Kunguni.
Oh no! Ila maeneo ya huku tu.
Ni huku huku.
Huku tu.
Basi nielekeze sehemu nyingine yani hata za 15,000.
15,000. 15,000.
Si zipo 15,000, 20,000, yani 15, 20.
Kwa hapo yani kutafutia 15,000 au 20,000.
Yani nielekeze maeneo ya karibu hapo.
15, 15,000 zipo. Nyingi zipo, nyingi afu za kisasa.
Hizo hizo 15,000.
Nyingi. Hizo za kisasa kabisa hizo. Full AC hiyo. Hizo full AC hizo. Nakuwa na master.
Da.
Full AC zinakuwa na master hizo. Sema ndo hivyo. 15,000 changamoto yake bwana. 15,000 bwana changamoto yake na nini? Changamoto yake mazuna.
Mazuna. Mazuna.
Mazuna wanapiga sana mapanga. Hiyo ndio changamoto yake, yani mapanga wanapiga sana mapanga yani. Wanapiga sana mapanga 15,000 20,000.
Yaani ni gesti. Ni guest naingia ndani wanapiga panga.
Yaani guest lakini wanapiga sana mapanga. Yani wanapiga sana mapanga, hiyo ndio shida yake, yani wanapiga sana mapanga. Yani wanaweza kukuitia mwizi. Ndio hizo guest zipo huko. Sasa si unajua? Yaani kule yani umenusurika sana, wamekuchukulia vitu yani kama hivyo wamekuvua ndala labda hivi.
Yaani mimi nilikuwa nasema 15,000, 20, yani naingia tu guest. Sio kama labda nakaa tu mtaani hivi. Naingia tu.
Na hata mimi hizo ninazokuambia guest, unafikiri mimi ninazokuambia nini? Yaani hata hizo ninazokuambia mimi guest ni guest, sio kitu kingine chochote. Hizo ninazokuelekeza mimi ni guest.
Ndio kuna mazuna.
Lakini ndio hivyo kuna wakali wa mazuna. Au zuna kunasia.
Oh no!
Ndo wanazofanya hizo harakati harakati zao hapo. Mfano kama hizo za 20,000 unazosema wewe. Za 20,000 hizo unaweza ukaenda ikawa fresh sema. Unaweza ukashangaa tu ameingia sungusungu anakuambia umeiba pikipiki.
Umemtoboa mtu macho, umechukua pikipiki. Yaani mara nyingi za 20,000 kesi zao za pikipiki. Na kama hivyo ulivyo unavyoonekana kama kibaka, mwanangu. Sasa kajikuta unajisababishia mwisho wako wa maisha bure. Yaani unajua changamoto ya huku, gesti za huku.
Eti.
Gesti za huku zinamilikiwa sana na wenyeji.
Ah.
Kwa wanaona bora wapangishe kama nyumba za kupanga. Kuliko ile kuingia toka ingia toka inakuwa kama dharau. We huku noma huku.
Kwa sasa blaza, hapo basi nielekeze ambao sehemu classic. Mimi najua za 30,000 kutakuwa na walinzi tu.
Wapo. Wapo.
Wapo eh?
Wapo.
Walinzi wapo sehemu safi.
Wapo hadi Suma JKT.
Wapo 30,000 eh.
Wapo 30,000. 30,000 kibosi. 30 kibosi, bomba la mvua nini? AC, flat screen, mixer DSTV, maisha magic ya hapa.
Ah. Eh.
Mambo ya movie movie nini si unajua?
Eh. Umo sasa, bora umo, nielekeze umo.
Ipo. Hiyo ipo hiyo.
Mi nataka sehemu.
Na hata wengi wanaponzeka kwa sababu ya hiyo.
Eh.
Yaani watu wanaponzwa sana kwa sababu ya hiyo 30,000, naamini kabisa utawala sema ndo sijajua.
Mm.
Wanapulizaga ya fresh au labda vinywaji ndo wanaikaga, kwa sababu wengi wanaendaga za 30,000. Wengi wanazimaga, watu wana kodi.
Mm.
Yani sometimes ukikutana na Msamaria ndo anaweza akakupangua asubuhi ukatoka, lakini hata ukitoka watu wanajua kwisha habari yake.
Mm. Mm.
Sema ndo inategemea tu, inategemeana na mtu na siku.
Mm.
Inawezekana ikawa bahati yako ukachomoka ikawa fresh tu, lakini inawezekana ndo hivyo labda likakukuta jambo, lakini fresh.
Mm.
Sehemu sema zipo guest, yani zipo kwa huku guest nyingi sana, afu utawala.
Mm. Yaani ujue mi nataka sehemu ambayo mgeni wangu akija yeye mwenyewe atafurahi.
Ndio. Zipo. Sehemu mbona zipo? Yani kikubwa bahati.
50,000 basi, mi hizo najua zitakuwa hazina mambo ya Kiswahili.
50,000.
50,000 nayo ndio
Wewe unayo 50,000 ambao unataka ulipie guest 50,000 kwa huku.
nilipie kwa huku
Da, kwa huku sasa hiyo ndio inakuwaga zile kesi ngumu sasa huku. Yaani huku unaweza ukasikia labda huyo kakutwa na kichwa, na huyo anauza unga, yani ndio inakuwaga kesi hizo.
kwenye hizo loji hizo.
Kwenye hizo, kwa sababu 20,000 guest za 20,000 ujue unaweza ukapewa kesi za bodaboda, lakini 50,000 50,000 lazima askari wakija wakupe kesi kama una magunia ya mirungi, una magunia ya bange, umekutwa na kichwa cha mtu, au unauza unga.
Mm. Mm?
Ndio maneno ya huko yani yalivyo. Guest za 50,000 zina makesi. Zina makesi kinoma mwanangu. Sema hapo inategemea tu na bahati yako. Wewe kama kawa. Good. Hiyo inategemea bahati yako mwanangu. Au hata ukiongozana na mchizi huyu anaweza akakusindikiza.
Huyo
Anaweza akakusindikiza. Mimi nipo mtaani.
basi sawa, nashukuru.
Si tupo, usijali mwanangu. Mbona guest zipo mwanangu, afu aminia. Guest zipo mwanangu, afu aminia.
Ah.
Sio poa, guest zipo mwanangu.
Basi hapa mi cha kufanya kwa sababu mi si nimefikia kwa mjomba hapo, acha tu nirudi kwa mjomba tu.
Unaingia kwa mjomba.
Eh.
Haina noma, mgeni kama akifika mimi nipo hapa maskani. Wewe ulizia tu nanga. Na kwa utawala.
Ah. Ah, huyu mgeni nitamwambia tu tutakutana sehemu nyingine, ila sio huku. Huku si ndo kuna mambo hayo. Eh.
Ukutani naye huko.
Ya, huku nitakutana naye tu nikisharudi.
Au sio?
Eh.
Utawala, utawala bora hivyo mwanangu.
Hapa mi narudi kwa mjomba. Nashukuru ndugu yangu.